Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Limefuta matokeo yote ya wanafunzi 100 waliofanya udanganyifu na watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa darasa la 4. Kati ya wanafunzi hao 100 wapo wanafunzi wawili waliofanya udanganyifu kwa kusaidiana ndani ya chumba cha mtihani. Aidha, wanafunzi 98 ni watoro wa muda mrefu shuleni, hivyo walimu wakuu waliwapanga wanafunzi wenzao wa darasa la 3, darasa la 5 na darasa la 6 kuwafanyia mtihani kwa maslahi yao binafsi. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 41 waliofanya udanganyifu na watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa kidato cha pili. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Kwa mwaka huu Baraza la Mitihani limefungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni kituo salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni shule ya sekondari ya Goodwill iliyoko mkoani Arusha. Kituo hiki kilijaribu kuwarubuni wasimamizi na askari polisi mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, ikashindikana. Mkuu wa shule hiyo akajaribu tena kuwarubuni wasimamizi wetu mnamo tarehe 29 Oktoba 2024, ikashindikana tena. Hivyo wakaamua kutumia mbinu mbadala ya kuandaa majibu kwa kuhusisha walimu wa shule hiyo wakati mtihani ukiwa unaendelea na kuwapanga wanafunzi kupata majibu kutoka chooni. Pamoja na kuwa kituo hiki kimefungiwa kuwa kituo cha mtihani, baraza litawasilisha pendekezo rasmi kwa kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili kufutiwa usajili wake moja kwa moja, kwani si tu kituo hiki kinakosa sifa ya kuwa kituo cha mtihani, bali kinakosa sifa ya kuendelea kuwa shule. Bila shaka mzazi anapopeleka mtoto wake shuleni anataraji pamoja na kupata elimu pia mtoto apate malezi bora na maadili na sio kufundishwa udanganyifu. Bila juhudi za ziada kudhibiti jaribio hilo, leo hii tungetangaza kufuta matokeo ya watoto wote waliofanya mtihani wa kidato cha pili katika shule hiyo, ambayo ingekuwa ni hasara kubwa kwa wazazi na taifa. Sasa kufungiwa kituo hiki kuendelea kuwa kituo cha mtihani, maana yake ni kuwa baraza halitopeleka mtihani hapo kuanzia mwaka 2025. Hivyo nitoe wito kwa wazazi kufikiri upya endapo mahali hapo ni salama kwa watoto kuendelea kuwepo kupata elimu ya sekondari. Kwa upande wa walimu,
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.